Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Karibu mdau wangu katika wasaa huu wa hekima kutoka hapa hapa 99.3 Radio Ahmadiyya. Nadhani umeshawahi kusikia kuhusiana na jamii zinazoitwa nudist community, yani jamii za wakauchi au naked community, yani jamii za uchi. Wanahistoria wanaamini kuwa dini za wakauchi zinatokana na upagani wa kale wa Kigiriki. Katika jumba la makumbusho ya sanaa na kumbukumbu za kihistoria ambalo ni kubwa kuliko yote duniani, Louvre Museum huko Paris, kuna sanamu la mungu wa kike wa Kigiriki aliyeuchi ajulikanaye kama Venus de Milo. Sanamu hilo lilichongwa mnamo mwaka 100 kabla ya Kristo. Inasemwa kwamba huyo alikuwa ni mungu wa mapenzi na urembo katika upagani wa Kigiriki. Chimbuko la upagani wa Kigiriki linahusishwa na shairi la kale liitwalo Theogony, yani kuzaliwa kwa miungu. Shairi hilo linaeleza nasabu ya kuzaliwa kwa miungu yote ya Kigiriki. Lilitungwa na mtu aliyeitwa Hesiod mnamo karne ya 7 kabla ya Kristo. Shairi hilo liliheshimiwa sana enzi hizo kama msahafu wa kidini. Linafundisha kwamba mkulima anatakiwa kulima akiwa uchi, kupanda akiwa uchi, kupalilia akiwa uchi na kuvuna akiwa uchi, ikiwa tu anahitaji kupata mazao mengi kwa baraka za Dimita. Huyo Dimita ndiye mungu wa kilimo na mavuno anayetawala nafaka na rutuba zote za ardhi. Ibada za uchi pia zinasimuliwa kuendeshwa na wapagani wa bara Arabu wa zama za kabla ya Islamu, zinazojulikana kama Ayyamul Jahiliya, zama za upumbavu. Inadaiwa kwamba walikuwa kila mwaka wakifanya hija katika Kaaba tukufu wakiwa uchi wa mnyama. Desturi hii ilikomeshwa na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama ilipojiri mafundisho ya Islam. Huko Marekani kwa sasa, katika jimbo la Virginia kwenye mtaa mmoja wa Vigo, liliibuka kanisa liitwalo Whitetail Chapel. Kanisa hili limezua utata mkubwa duniani. Waumini wote katika kanisa hili huendesha ibada zao wakiwa uchi kabisa. Unaweza kushangaa na kudhani kwamba ni kanisa la waumini vichaa. Hapana, wana mashiko yao wanayoyarejea. Kauli mbiu ya ibada zao ni come as you are, njoo kama ulivyo. Hivyo huna haja ya kuvaa chochote uendapo ibadani. Kanisa hili pia linajulikana kama Nude Church, kanisa la utupu au Naked Church. Mwasisi wa kanisa hili alikuwa ni kasisi wa Kikatoliki, Pastor Alan Parker. Huyu ndiye ambaye siku moja alikurupuka tu na kuwahubiria waumini wake kwamba ni jambo la umuhimu mkubwa mtu kusimama mbele ya Mungu wake akiwa uchi kama alivyozaliwa. Akihubiri nadharia hii alirejea vipengele kutoka katika maandiko matakatifu. Anasisitiza kwamba mtu kuona haya kuwa uchi ni alama ya kuzama katika dhambi. Ananukuu kisa cha Aden akisema kwamba Adam na Hawa walikuwa uchi bustanini, lakini wala hawakuona haya. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25. Lakini baada ya kuingia katika dhambi kwa kula tunda la mti uliokatazwa, jambo linalotambuliwa na kanisa kama dhambi ya asili, ndipo adhabu ya kuona haya ikawalemea. Wakaanza kuzionea aibu tupu zao na wakataharuki. Hapo ndipo inasimuliwa katika Agano la Kale kwamba walianza kujifanyia nguo kwa kushona majani ya miti. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7. Pastor Alan Parker anaamini kwamba Biblia haiko kinyume na suala la kukaa uchi, maana Mungu aliwahi kumwamuru hata Nabii Isaya atembee uchi kwa ajili ya kutimiza ishara fulani ya kimbingu. Isaya 20 mstari wa 2 mpaka wa 4. Kasisi huyo haishii hapo tu, anaendeleza hoja yake akisema kwamba katika nyakati zote muhimu za Bwana Yesu anaonekana akiwa uchi. Alipozaliwa kule katika hori ya ng'ombe alikuwa uchi. Aliposulubiwa kule Golgotha alikuwa uchi, maana walinzi waligawana mavazi yake na kuyapigia kura. Mathayo 27 mstari wa 35. Na kwamba hata siku alipofufuka alifufuka akiwa uchi, Kwa kuwa sanda aliyovikwa baada ya kushushwa msalabani ilikutwa na wanafunzi wake mule mule pangoni alimohifadhiwa, Yohana 20 mstari wa 5. Pia anaamini kwamba hata katika ubatizo wake Yesu alitoswa katika mto Jordan akiwa uchi. Hivyo kwa mujibu wa Alan Parker, kukaa uchi ni jambo linalokumbusha usawa wa binadamu. Mungu alituumba sote tukiwa uchi, na hivyo hatutakiwi kuona haya wala kuishi vibaya kubaki utupu. Anasema how should we ashamed to stay how God was not ashamed to create. Kwa nini tuone haya kubaki katika hali ambayo Mungu hakuomba haya kutuumba? Pia anafananisha, anayo falsafa yake nyingine inayozungumzia hali ya kukaa uchi iliyokaririwa na mwanasaikolojia wa kijinsia katika kitabu chake cha Sexual Psychology. Havelock Ellis anasema it is the saying of the greatest father of the church, ni msemo wa baba mkubwa wa kanisa hilo la Naked Church, Whitechapel. Anasema we should not be ashamed to speak of what God was not ashamed to create. Hatutakiwi kuona haya kuzungumzia mambo ambayo Mungu hakuona haya kuyaumba. Anasema kwamba katika falsafa yake hiyo ni kwamba kusali uchi ni falsafa yake ya kusali uchi. Anasema ya kwamba kujitutikia maguo ni kuendeleza uhusiano na ulimwengu wa kimwili, material world. Ni sawa na kujitwisha mizigo tu ya kidunia, lakini ukiwa uchi ni ishara ya kuwa huru na kuokoka na mafungamano yote ya kidunia. Kanisa hili huandaa matamasha na sherehe mbalimbali za kidini ambapo washiriki hutakiwa kuhudhuria wakiwa uchi. Hata wasio waumini hualikwa, lakini kwao huwa hawalazimishwi kuvaa nguo, hawalazimishwi kuvua nguo. Hapa kuna kisa kimoja cha kuchekesha kidogo. Katika sherehe moja walimwalika kiongozi mkuu katika serikali ya jimbo la Virginia. Kiongozi yule alikuja kanisani hapo akiwa na ameambatana na mke wake. Wote wawili walikuwa wamepiga suti zao za maana. Walipoingia kanisani walikuta watu wote wako utupu. Walijisikia vibaya na kujikuta katika hali ngumu kidogo. Lakini kama ujuavyo, wanasiasa ni mabingwa wa kuigiza, wakajikausha kana kwamba wao ni miongoni mwa waumini wa kanisa hilo, ila wamevaa tu nguo. Sherehe ilianza asubuhi. Ulipofika muda wa mchana, mkutano ulisitishwa ili kila mtu akajipatie chochote, wanaita lunchtime break. Yule kiongozi na mkewe wakaondoka na kuahidi kurejea tena katika kikao cha jioni. Walipokuwa nyumbani, mwanasiasa yule akakubaliana na mkewe kwamba katika kikao cha jioni nao wakae uchi ili angalau waonyeshe mshikamano na jamii ile kwa muda tu. Lakini huku wale waumini kwa upande wao wakafanya mshawara na kukubaliana kwamba katika kikao cha jioni ni bora wavae nguo ili kutoendelea kuwapa wakati mgumu wageni wao waalikwa. Muda wa kikao ulipofika, waumini wale wakapiga pamba zao wakaketi kanisani mwao kwa heshima kubwa kumsubiri mgeni rasmi. Mheshimiwa alipoingia katika uzio wa kanisa, yeye na mkewe wakasaula viwalo vyao na kuviacha ndani ya gari lao, wakatoka uchi wa mnyama kuingia kanisani. Fadhaa kubwa ilitokea. Waumini wote wamevaa, kiongozi mwalikwa na mkewe wako uchi. Mkutano ukaingia nuksi. Mwanasiasa yule alitafuta pa kuficha uso wake asipaone. Alifedheheka kutokana na kuiga mambo ya watu hata kama hayaingia akilini. Bila shaka kutokana na kisa hiki utakubaliana nami kwamba desturi ya kuiga mila na tabia za watu si jambo linalofaa. Uigaji unatokana na hali ya mtu kutojiamini katika misimamo yake. Watu wengi hujiingiza katika mambo yaliyo kinyume na tamaduni zao bila ya kufahamu falsafa za mambo, kutokana na kutojiamini tu na silka za kitumwatumwa. Qur'an tukufu inakemea vikali tabia hii ya kijinga ya kufuata mambo bila ufahamu. Katika Qur'ani tunaambiwa wala takfu ma laisa laka bihi ilmun inna samaa wal absar wal fuada kullun ulaika kana indahu mas'ula, wala usifuate usilokuwa na elimu nalo, maana masikio, macho, na pua vitaulizwa, masikio, macho, walfuada na moyo vitaulizwa juu ya jambo hilo. Sura ya 17 aya ya 37. Wengi kati ya Waislamu wametumbukia katika tabia ya kuiga mambo ya mila za watu wengine, na kihistoria tabia hii ndiyo iliyoanzisha bidaa nyingi katika dini hii tukufu. Wapo wanaoiga mambo bila kujua kwamba hayaruhusiwi katika dini. Wapo pia waigao kwa kutafuta ushirika tu na kujenga uhusiano na wahusika wa mila hizo. Hii imepelekea Waislamu wengi kujikuta wanaiga hata mambo ya kipagani. Mtu anaweza kushiriki ibada au maadhimisho yaliyoharamishwa na Islam kwa madai eti anaimarisha urafiki au ujirani mwema. Qur'an tukufu inatutanabahisha kwamba hata kama tuige mila za watu kwa ajili ya kujenga mahusiano, ni lazima tuelewe kwamba watu hao hawataridhika hadi pale tutakapoacha dini yetu na kufuata mila zao. Katika sura Al-Baqara aya ya 121, Qur'an tukufu inasema hivi: walan taradha anka alyahuda wala naswara, wala hawatakuridhia wewe Mayahudi wala Manaswara, hata tattabia millatahum, mpaka utakapofuata mila zao. Qul inna hudallahi huwal huda, sema hakika mwongozo wa Allah ndio mwongozo. Wala inittaba'ta ahwaahum, na kama wewe utafuata matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya kukujia elimu, ma laka min Allahi min waliyin wala nasirin, wewe mbele ya Allah hutakuwa na msaidizi wala mlinzi. Ni vyema tukifahamu kwamba kuiga mila za watu kwa sababu yoyote iwayo si jambo liwezalo kutusaidia. Wapo vijana wa Kiislamu waliobobea katika uigaji wa mila za kijahili, wavulana wanaotoga na kuvaa hereni, vidume wanaosuka nywele na majibaba wanaojipodoa wakapendeza na kutamanisha kama watamanishavyo wanawali. Wasidhani kwamba huo ni usharobaro unaofaa, bali hiyo ni njia ya mkato zaidi kuelekea katika laana iliyotolewa na mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Hadhrat Abdullah ibn Abbas anasema, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabihina min arrijali bin nisai walmutashabihati minan nisai birrijal. Amewalaani mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam wanaume wanaojifananisha na wanawake na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Kwa hali yoyote, kuiga mila zisizo za Kiislamu ni hatia na hakuna udhuru wowote unaokubalika kwa hilo. Haitakiwi uige mila hata kama baba yako mzazi au mama yako mzazi akulazimishe. Maana Allah anasema, wawaswaina linsana biwalidaihi husna, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake. Wa in jahadaka litushrika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kama wakikupeleka kukushirikisha katika mambo ambayo hayana elimu na huna elimu nayo, basi usiwatii. Sura ya 29 aya ya 9. Basi hata kama wewe ni kiongozi au mwanasiasa wa Kiislamu, usikubali kuiga mila za watu kwa ajili ya kuomba kura. Ni wako mdau wa hekima katika Radio Ahmadiyya, Abdullah H Mbanga, Kungwi,